Hello, hello, hello. Kuna nyakati katika ufugaji zinakuwa ngumu. Sijajua wafugaji huwaga wanatumia nguvu gani. Yaani kuna kipindi ambacho kitabu ambacho tumekiandika cha ufugaji wa kuku kwa gharama nafuu, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa mbuzi, nguruwe. Yaani unasoma lakini usikii tena ule utamu wa kusoma kwa sababu ni wakati mgumu. Na nikwambie tu katika ufugaji ni kama maisha ya kawaida, nyakati hazifanani. Leo tunapo shoot katika banda letu la njiwa ambao pea moja tunauza 150,000, wale njiwa wa mpambo. Ameingia nyoka. Pia ameingia wapi? Na huyo atakuwa ni mkubwa sana. Kala njiwa wawili, mmoja alikuwa ni kitoto, mmoja alikuwa ni njiwa mkubwa kabisa ambaye kwa muda mfupi alikuwa ndo anawalalia wale watoto kwa ajili ya kuwapa joto. Kwa amekula njiwa mmoja mkubwa na katoto kamoja. Sasa huyo njiwa mmoja ambaye ameliwa ameshindwa kumla kabisa na kummaliza kwa sababu alishindwa kummeza. Sasa unaweza kumuona ni kama alikuwa anakula alafu akashindwa kummeza akamwacha. Huyu njiwa mnayemuona ndo njiwa ambaye alikuwa anaongoza kwenye upande wa utagaji, alikuwa anaongoza kwenye upande wa ulaliaji, alikuwa ni mama mzuri. Inakatisha tamaa. Tufanyeje? Tufunge? Tufunge. Wewe hatuwezi yaani so fair. Fikiria tu, na kati ya njiwa mbia, kati ya njiwa nane waliokuwepo, pea nane inamaanisha kwenye banda ambazo ndio tulikuwa tumechukua wazazi, wanaofanya vizuri kwenye uzalishaji ni walikuwa ni pea mbili, huyu pamoja na jike lingine lililobaki. Kwani tumebaki na jike moja ambalo tunawaka nalo linafanya vizuri sana. Yaani hawa kila wakilalia wakimaliza tayari wameingia kwenye kutaga tena. Wakilalia wamemaliza wameulisha, wameingia tena kwenye kutaga. Lakini hayo ni maisha ya ufugaji. Kuna kipindi tunatamanigi sisi maisha yetu yametokea huko. Kwenye mradi wa nguruwe tulishapataga hasara kubwa tu. Tumetegeshea wale nguruwe wa mwisho ambao tunataka kuwauza, ikatokea kilichotokea, wakafa. No, wakaibiwa. Sio kufa, walikuwa wameibiwa. Kutokea wizi mkubwa tu wa nguruwe ambao tulikuwa tumewasample. Yaani mwizi alikutegeshea kipindi cha mwisho, yani unajua kabisa hapo siku mbili tatu zinazofika hapa anaenda kuuza wote, na tulikuwa tunafunga mradi. Ikatupa motivation ya kuandika kitabu cha ufugaji wa nguruwe kilichoko. Kwa tuseme tu taasisi yetu imetengenezwa katika mfumo wa changamoto. Na kati ya kitu ambacho kinamnyanyua mfugaji kufika level nyingine kubwa ni kuweza kukabili, kuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto. Ufugaji ni kama biashara tu. Kipindi kingine unaweza ukadhani kwamba akili na uwezo wako unaweza ukafikiri na kufikiri kwamba kinawezekana ikafanyika isifikie. Biashara kuna kipindi inakaa vizuri inakulipa, na kuna kipindi hauoni hela. Mfanya biashara anaelewa hiyo. Kwa siku unaingiza 500,000 unafurahia kweli. Kuna siku 100,000 ufikirii. Kwa hiyo nataka tuingie kwenye hiyo mindset kwamba ufugaji ni kama biashara, sio kama, ni biashara. Kama kuna kipindi cha hasara unaopata kwenye ufugaji, haisikufanye uache ufugaji. Tatua changamoto. Kama hapa tayari tumeshaanza mbinu ya kuotesha ile nani, kuna majani fulani ya kuua nyoka, utayaweka, sio kuua, kufukuza nyoka. Kuna jinsi ya kuziba zile sehemu zote hatarishi. Tulikuwa tumeziba mara kwanza. Huyu nyoka by the way ni mara ya pili. Mara kwanza alikuja akala kware wawili. Mmoja akashindwa kutoka akamtapika kama alivyomtapika huyo njiwa unayemuona hapo. Sasa tukajua kwamba njiwa anapaa, kwa ndio maana njiwa hakuguswa. Na kweli hakugusa njiwa, na hakujawa kuwa na cases ya kuguswa kwa njiwa kabisa mpaka sasa hivi. Kwa kilichotokea jana usiku kimetushangaza. Kwa hiyo maana sisi tulichofanya tulifunga vizuri ile banda la kware, maana kware wetu wako kwenye keji, tukafunga vizuri ile keji tukawa tumeacha hivyo. Kwa kilichotokea kilikuwa ni unfortunate.
Kwa hiyo ndio hivyo, tamani kushare na nyie vichache tu katika vitu vingi ambavyo vimetukuta siku ya jana. Inahuzunisha, kiona na macho yana huzuni na sura ina huzuni, lakini ndio maisha. Unatakiwa kukaa, kuseti plani, kurudi tena kazini. Tunatengenezwa na vipindi vya giza. Na masomo nitakuwa naanza kuyafundisha ambayo yatakuwa yanawajenga watu sana katika upande huo. Mojawapo ni jinsi ya kukabiliana na nyakati za giza. Nyakati za giza ziko katika kila sehemu, na giza liliumbwa kwa makusudi kabisa. Na katika kipindi ambacho kinaimarisha watu wengi ni nyakati za giza, sio nyakati nyingine, nyakati za giza. Waulize wakulima waliolima mwaka jana mazao mahindi walivyouza, na kuna wakulima ambao waliacha kulima kwa sababu walishapataga hasara huko nyuma, vipindi vya mvua vilikuwepo. Waulize bei ya mahindi ilipanda ikafika shilingi ngapi mwaka jana. Ndio kipindi ambacho watu wakulima walifaidi kuliko kipindi chochote kingine. Sasa hizi unaona kila mtu amekimbia shambani. Kwa nini? Mazao yamepanda bei, wamehamasishwa na makosa waliofanya mwaka jana. Kwa hiyo nikwambie, kama usikae ukakata tamaa katika maisha yako, kuna nyakati utapitia ambazo hutozipenda. Kuna nyakati utapitia ambazo hutozielewa. Na imetokea consequences ya vitu, na saa nyingine unakutana na vitu vinafuatana fuatana vyote kwa pamoja. Kaa, tuliza akili, fanya vitu katika mpangilio mzuri. Ila pia muamini na kumtanguliza Mungu. Nje ya akili za kibinadamu kuna vitu vingine pia vinaanzia kwenye roho. Tunaviunda rohoni. Hiyo ni somo sasa la huko kwa Muislamu, ya tukumbuke kuswali, kwa ndugu zetu wa Kristo kusali. Wote wawili tuko katika mfumo huo mmoja. Kwa hiyo ya na stress, naumia, kinaumiza sana, lakini utafanyaje? Mojawapo ya maisha na lazima tuyapitie. Okoa gharama, fuga kwa faida.